Unaendeleaje?
Vizuri kama unavyotuona wananchi tunang'aa, tunapendeza, timu yetu tunafanya vizuri, na sio wananchi kwa upande wetu tutafanya vizuri, kuja wengi uwanjani ili tufanye vizuri, tupate matokeo mazuri kwa ajili ya kuelekea ubingwa.
Vipi lakini umejisikiaje na hili ambalo NBC wameendelea kuwajali wana Young Africans, na kwa nini ni Yanga sio wengine?
NBC ni wadhamini wa ligi wa timu zote na Yanga ni timu kubwa. Kama tukirudia hapo kwenye history, Yanga ni timu kubwa na NBC ni benki kubwa Tanzania. Kwa hiyo vitu vikubwa vinafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo kama NBC ni mkubwa na Yanga ni mkubwa, wanafanya kitu kikubwa kwa pamoja, inapendeza zaidi.
Kitu gani ambacho umekinoti zaidi kutoka kwa NBC leo? Umeona cha tofauti ambacho umetoka nacho leo?
Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni ile kadi ambayo unaweza kutumia hata kwenye, kwa hiyo mzigo ule wa kubeba makadi kadi mengi unakuwa unakupunguzia. Ile kadi utatumia kama kadi uwanjani, utatumia kwenye vivuko, kwenye mwendo kasi, yani sehemu nyingi. Kwa hiyo kadi hii imenifurahisha zaidi.
Okay, sawa, turejee. Mnaelekea kwenye wiki ya dabi sasa. Maoni yako, unatuambia nini?
Mchezo wa dabi siku zote unakuwa ni mgumu, na mchezo wa dabi huwezi kusema moja kwa moja kwamba naenda kushinda. Hii ni dabi. Kama ni dabi, wote ni wazuri na ni wakubwa na wakongwe. Kwa kama ni wote tuko kwenye level za ukubwa na ukongwe, kwa kila mtu atacheza kutokana na uzoefu wa hii mechi na ukubwa wa hii mechi. Kwa hiyo mechi zinakuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku mshindi lazima atapatikana. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri. Tunasubiri hiyo siku ifike, lakini tuko tayari kwa kupata ushindi.
Pengine wapinzani ambacho wanakifanya sasa hivi si kizuri sana. Wanasema mashabiki wa Yanga wengi wanafurahia sana kuelekea mtanange huo, au mnabaki kuwaheshimu pale pale?
Ndo kama nilivyozungumza mwanzo, dabi ni dabi. Hata mtu awe kafungwa mechi 5 nyuma au kaja akashinda mechi ngapi, lakini tunapokuja kwenye swala la dabi, yani dabi tunakutana wote wakubwa, kwa hiyo kila mmoja atacheza kutokana na uzoefu. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutasubiri matokeo baada ya dakika 90. Yaani huwezi kubeza timu kwenye dabi. Dabi ni mechi ngumu na wote ni wazuri, wote ni wakubwa.
Msemaji amesema mnakuja na wazee day.
Yes, mimi nafikiri ni nzuri, inapendeza zaidi kwa sababu kila siku wachezaji wazee na wao wamesahaulika. Vizuri, imependeza. Yaani ni vizuri.
Hii inaenda kuashiria nini kwenye dabi? Inakuja na wazee, sio tena kama tulivyozoea.
Baraka, tunahitaji baraka sana kuhusiana na huu mchezo, kwa sababu mchezo kwa asilimia kubwa ni mchezo ambao tunaweza kujipa tumaini la ubingwa. Kwa hiyo kuweka wazee day ni vizuri, na wao wanajisikia wapo katika sehemu ya Yanga Afrika na kutuombea tupate baraka.
Ukitazama msimu wa ligi kuu NBC Premier League mpaka sasa unauona ubingwa upo pale pale au?
Ipo wazi, ipo wazi, Yanga ni bingwa, ipo wazi. Ipo wazi.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Frank, tuambie mambo vipi?
Safi vipi?
Salama kwema?
Ni kwema.
Maisha ya kitaa anasemaje?
Mungu ni mkubwa.
Maisha ya Young Africans mpaka sasa.
Ni furaha kama unavyoona, watu tuna enjoy. Tunacheza pati zetu vizuri na of course karate yetu bado ipo vizuri kwa sababu tunaongoza ligi na katika mashabiki wa mpira Tanzania wenye furaha zaidi ni Young Africans. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hilo nashukuru Mungu, of course ametusaidia.
Shuti mnanenepa.
Yeah, na hapa ipo.
Sio kunenepa tu, kumbe ipo.
Na hapa ipo.
Okay, hongera bwana. Ehe, tuambie hii wiki ya dabi watoto wa Kariakoo. Wewe umeipokea vipi na unadhani inaenda kuwa wiki gani?
Kwanza hakuna binadamu anayetambua kesho. Mimi natamani tu kwamba ikifika siku ya Jumamosi kila mwanachama wa Yanga atambue kwamba huo mchezo unamhusu yeye. Na of course viongozi wetu na msemaji wetu kaliweka sawa kabisa kwamba mechi hii tunawakabidhi wazee. Hizi mechi za dabi zina matukio mengi sana. Mengi mengi mno. Unaweza kawa na kikosi bora usipate matokeo. Lakini na uhakika kwenye pati ya kujumlisha wazee, mashabiki wa Young Africans pamoja na squad ya kikosi chetu, kuna jambo ambalo litajitokeza pale ambalo na uhakika itakuwa ni surprise nzuri. Lakini yote kwa yote, silaha namba moja ni mashabiki wa Yanga kuhudhuria uwanjani. Tuwe kama tumeanikiza hivi fulani, kwa sababu unajua mechi ya kwanza tuliwafunga watani zetu goli 5. Kwa hiyo hawezi kuja kinyonge.
Alafu mechi ile kimahesabu wao wenyewe ndio walikuwa wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tulivikosa. Sasa hivi mechi hii ya tarehe 20 wenyeji wa mchezo ni sisi. Kwa hiyo tuwaombe tu mashabiki wa Yanga watumie fursa hii kujoin uwanja wa Taifa, na hii surprise itakuwa nzuri kwa sababu kila kitu tunacho.
Ubora wa kikosi ulichokuwa nacho Jimmy, mbali na kumheshimu mpinzani, unaiona dabi itakuwa ina pressure gani?
Ya, of course mimi ningekuwa shabiki wa Simba ni kuanikiza tu viongozi wa Simba mechi waigomee tu.
Usije uwanjani.
Waigomee kama kuna adhabu yoyote wakubali adhabu, isiwe ya kushushwa daraja. Hiyo ni adhabu tu, waigomee hii mechi kwa sababu navyowajua Yanga kwenye issue kama hii, kwa sababu nikiwa South Africa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesafiri South Africa, nimepata message nyingi sana kwamba goli ambalo limekataliwa South Africa, watu wa Simba wengi ndio waliokunja. Refari kitendo cha kutoka kupiga hatua mbili tu kwenda kwenye VAR, watu wa Simba wakaanza njia nyingi sana nyingi sana.
Yaani kwamba wanaloga nje nje.
Mwisho wa siku yaani afadhali hajaenda. Sasa ile tuwaambie kwamba lile goli tarehe 20 litapatikana uwanja wa Taifa, na ndio litakuwa goli la kwanza ndani ya uwanja wa Taifa. Linafanana vile vile na mazingira yale yale, kasoro tu ni VAR itakuwa hakuna, lakini VAR ya macho ya waamuzi, VAR ya macho ya mashabiki wa Yanga, VAR ya macho ya mashabiki wa Simba wataelewa kwamba kwa nini ile goli walilikataa na litakubaliwa uwanja wa Taifa. Niwaambie tu wahudhurie uwanjani, timu yetu iko imara, iko imara, viongozi wako ni imara, na baadhi ya wachezaji ambao wameperform vizuri katika mashindano ya kimataifa na ya ligi wote watakuja kuiona hiyo mechi. Lakini sana sana yote, mimi silaha yangu kubwa of course sio kudharau Simba wala sio kusema Yanga wana kikosi bora. Ile ni mechi ya dabi, anayejiandaa vizuri anashinda mchezo, na na uhakika klabu yetu imejiandaa vizuri.
Tunamwona Guede anazidi kuingia kwenye mfumo sasa, jana tumemwona.
Kwa Simba ile hata sio Guede, hata mimi mwenyewe nikiweka kati pale nafunga.
Eh? Kwa hiyo Guede tutegemea anaenda kufanya makubwa zaidi.
Guede sio mchezaji wa level ya ligi yetu ya Tanzania. Sema ni upepo tu ulimkaa vibaya, kwa sababu ndio maana ukiangalia hata wachezaji wetu ambao wamepita, sio mtu anaweza akatoka moja kwa moja kutoka nchi yake akaja huko akaperform, hapana. Kule inakuwaga ni bahati. Lakini kama ukiona mchezaji ashaanza kukupa faida, magoli akifunga ya Ulaya kabisa uliyaona yale. Of course Simba anatamani kwa nini na wao wasiwe na Guede wao. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba wataziona burudani nzuri sana ambayo tarehe 20 uwanja wa Taifa.
Okay, sawa, unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanaenda kutazama Young Africans kuelekea tarehe 20 pale Jumamosi dimbani kwa Benjamin Mkapa?
Ni silaha namba moja ndio hiyo nilikwambia ndugu mwandishi kwamba wao waje tu uwanjani tu join kwa wingi, of course tuwadhalilishe Simba kwa sababu hakuna njia nyingine zaidi ya kuwadhalilisha, kwa sababu mechi ya kwanza kipigo kilikuwa ni kikubwa. Sasa hivi nataka tuongeze kidogo tu chumvi kidogo tu.
Unadhani itakuwa kama ngapi unavyoona?
Sio nimekosa kosa goli 8.
Eh? We Frank itakutafuta, tuna save.
Shika hii. Shika hii goli 8.